Tena kwenye channel yangu ya Akhun Graphix, na siku ya leo nitaenda kuelezea psychology of color, yani nitaelezea rangi moja baada ya nyingine, maana yake na namna inavyotumika katika design. Unachotakiwa kufanya ni sit down and relax and keep watching. Okay, sasa kwenye hii video nitaelezea rangi moja moja na maana zake na namna gani zinavyotumika kwenye design, kwa sababu kule kwenye definition ya rangi tumesema kuna mambo ya emotion, kuna perspective. Sasa tutaangalia emotion mbalimbali ambazo rangi zinakuwa zina evoke kwa wale target ya audience. Sawa, tukianza na rangi ya red, sawa, au tukianza na zile rangi ambazo tunaziita ni warm color, yani kuna red, kuna orange, kuna yellow. Sawa. Ehe, tukianza na rangi ya red, red yenyewe kama yenyewe ina hizi tunasema maana zake kwamba hapa kuna anger ambaye anger ni ya hasira, si ndio? Kuna hii alarming ambayo yenyewe ina maana ya, tukisema alarming tunamaanisha kutisha au yani kutisha, kitendo kile cha kutisha. Kuna hii mambo ya power, nguvu, si confident, ujasiri. Kuna outspoken ni kama kuzungumza au kusema kitu fulani. Alafu kuna disruptive ni kuharibu. Sawa, hiyo yote ni maana ya rangi ya red. Kuna hii bold, bold maana yake ujasiri. Sasa hizi maana za red sisi zinasaidia vipi kwenye design zetu? Sawa. Kwenye ukiangalia hapa common uses za rangi ya red utaona kwenye food and beverage kuna mambo ya fast food, kuna entertainment, kuna social media. Sasa mfano kwenye food and beverage, sema hapa sijaona hiyo maana hiyo. Sawa, kwenye food yani kwenye mambo yanayohusu chakula, kwa nini natumia red? Kwa sababu inaleta hamu fulani ile inaita Kiingereza kwamba ni appetite ya kula. Yani kuna namna fulani ukiona rangi ya red kwenye nasema poster za vyakula au kwenye industry ambazo zinahusika na vyakula, kuna namna fulani inakuletea ile hamu yani ya kula kula. Sijui kama unanipata hapo. Kingine kwenye kama hii alarming tumesema kwamba kutisha, si ndio? Pia vile vile red inatumika kwenye mambo ya kuonyesha nanili, yani attention. Mfano niliwatolea mfano kule mwanzoni kwamba kwa nini tunatumia red, rangi ya red kwenye hizi tunaita taa za barabarani. Sawa, kwa sababu gani? Kwa sababu rangi ya red ina yani inakuwa inaonekana sana au inachukua attention kubwa ya kile ambacho kimefanyaje kimeandikwa au kinakuwa yani tuseme inatoa light ambayo ni kubwa kuliko rangi zingine. Sawa, hiyo ndo maana ya red. Sasa unapotumia red inabidi uwe makini. Je, hii red ninayotumia nataka nifikishe ujumbe gani kwa target ya audience wangu, au mimi nimetarget kitu fulani, kitu gani kwenye red? Sasa mfano unaona ile kuna hizi poster ambazo zinatengenezwa unakuta sana sana za klabu flyer, klabu poster hizi zinazotengenezwa zinakuwa pale unakuta 18 plus, sawa, above miaka 18 unakuta pale kama ni cycle au neno lenyewe limeandikwa, lakini lina rangi ya nini ya red, ila ili kuchukua ile attention yako, sawa, kuangalia kile kitu ambacho kipo pale. Hiyo ndo maana ya red. Alafu kitu kingine cha kuzingatia kwenye red ni kwamba red haifai kutumia sana kwenye design, yani large area kwenye design red haifanyaje, sio nzuri kuitumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya rangi iliyokuwepo ni warm color. Alafu kitu kingine red ni kwamba ina take attention sana ya msomaji. Kwa hiyo overuse, tunasema overuse of red inasababisha ile design yako, si ndio, kuonekana namna fulani kama vile unatufokea yani kwamba unatulazimisha sisi wale ambao tunasoma ile design yako au poster yako au kitu fulani, kwamba unatulazimisha kila element tuione ina umuhimu. Kwa hiyo iko ni kitu cha kufanya Cha kuzingatia. Tukija rangi ya pili ni orange. Sawa. Kwenye orange naye, orange ina maana yake. Orange kuna hii fresh, fresh maana yake inafahamika, mna mtu ambaye afahamu. Kuna hii friendly, ndio, yani friendly ni urafiki. Kuna hii happiness, furaha, kuna hii warmth, kuna joto joto, kuna hii enthusiasm ni shauku. Sasa ukitumia red unatakiwa uangalie, sawa, uangalie mimi nimekusudia kitu gani. Mfano kwenye education, labda nimetumia red kwenye hii brand yangu ya education kwa sababu nataka nitoe ile emotion au perspective ya kwamba wanafunzi wangu wawe na shauku ya kusoma. Yani utaangalia, yani hapo nimekutolea ni mfano sawa. Utaangalia sasa, mimi nataka nitumie orange sawa, lakini hiyo orange ninayotumia nataka nifikishe ujumbe gani kwenye wale target audience wangu. Kuna baadhi ya industry naye zinatumia food, yani food ina rangi ya orange inatumika katika baadhi ya industry za food. Kuna hiyo teen brands, sasa zile brand zile teen ni tunapozungumzia teen age tunamaanisha wale vijana ambao wapo kwenye miaka kuanzia, kama sijakosea, ni 13 mpaka 19, yani ule umri fulani hivi wenyewe wanasema umri wa kuanza kubalehe, wengine washabalehe pale kwenye miaka 19 na kitu kama hicho. Kwenye hii rangi nyingine ya yellow ambayo ni hii hapa kwenye hizi warm color, red, orange na yellow. Kwenye rangi ya yellow kwanza kuna energy, energetic. Energetic ni nguvu. Sasa kuna youthful, unaona youthful hapa ipo. Ah, kuna hii happiness inachangia huku na huku. Sasa kuna anxiety. Sasa anxiety maana yake ni wasiwasi. Sawa. Spontaneous, kuna overwhelming ambayo maana yake yenyewe ni tunasema yani kitu ambacho kimezidi. Sasa mfano mzuri, ndio maana huwezi ukakuta mahospitali mengi yanatumia rangi ya hii yellow kwa sababu ya maana ambayo iko nayo hiyo yellow. Sasa wewe ukitumia yellow kwenye hospitali unamaanisha nini? Kwamba yani unawatengenezea wale wagonjwa wako hali gani? Kwamba wewe una wasiwasi na hiyo hospitali yako au unawatengenezea mazingira gani? Sawa, hii ndo maana ndo umuhimu wa kujua rangi, sawa, na maana zake, kwamba yellow situmie kwenye mambo ya hospitali, ila yellow inatumika sana kwa zile product za watoto. Yaani ukiangalia sana zile bidhaa za watoto, kama hivi vitu ambavyo nakwambia unaweza ukaviprove mwenyewe kwa kuviangalia. Angalia product nyingi za watoto wanatumia rangi ya yellow. Kwa nini? Kwa sababu ile kuna namna fulani yani ina evoke ile emotion ya youthful. Sawa. Haya, kuna rangi nyingine ni green. Sasa hii green ni rangi ya tunasema green, ya green inafahamika ni hizi rangi za misitu misitu hizi, sawa, mambo ya asili asili. Sasa green, ukiangalia green kama green, kuna growth maana yake, sawa, kuna natural, natural ni asili, growth ni ukuaji, kuna success mafanikio, kuna envy, envy ni tunasema wivu, yani mtu fulani anacho kitu fulani alafu wewe unakuwa unamuonea wivu, yani tuseme labda mtu fulani tajiri alafu wewe maskini. Sasa unamuonea wivu kwa ule utajiri wake na utamani na wewe ufanyaje upate. Kuna hiyo fujo, kuna organic. Sasa common uses za rangi ya green, cleaning products and services. Kuna organic product investing companies. Mfano hizi kampuni ambazo zina mambo ya kuinvest, unaweza ukakuta wametumia rangi ya green. Ukishaona tu hivyo unajua hapa wanamaanisha nini, growth. Sasa usikute kampuni ya watu, mfano labda tuseme labda kampuni gani tuassume labda CRDB, umekuta rangi ya green pale ukasema hawa wanamaanisha wivu. Hapana, yaani kila kitu kinaendana na mazingira husika, yani mazingira husika ya kile kitu ambacho kinafanyaje kinafanyika. Mfano nikisema CRDB wametumia green kwa sababu ya growth, yani wanaonyesha kwamba ule ukuaji, kwamba wewe ukiwekeza hela yako pale utakuwa, au ukiweka hela yako labda sio mwisho wa mwezi unapata hela ambayo imezidi, yani ukuaji wa kitu fulani. Sawa, hiyo ndo maana ambao wenyewe wameitarget. Lakini usije ukasema kwamba green tumetumia kwa sababu ya fertility. Fertility ni mbolea. Sasa wewe mbolea na benki ni kama vitu ambavyo haviingiliani. Sawa. Kitu kingine ni kwamba green ukiangalia TANAPA, Tanzania National Parks, ukiangalia TANAPA na wenyewe wanatumia rangi ya green. Green kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile tunasema natural, yani wana represent ile asili ya kile ambacho wanakifanyaje, wanakifanya, kwa sababu wale watu ni watu wa msituni msituni. Sasa msituni kule, so unajua mazingira yake yale mazingira natural, tunasema mazingira yale ya asili asili. Sasa unapotengeneza labda tuseme brand labda inahusika na mambo ya maliasili, si ndio? Mambo ya forestry, mambo ya tourism, mambo ya nini, yani tunategemea kuona utakimbia kote, lakini tunategemea kuona kwamba kuna rangi ya green ipo, sawa, ili tujue kwamba kumbe brand fulani inamaanisha kwamba ni natural. Yani utatengeneza color palette ambayo ina rangi labda nne au tano, lakini lazima rangi ya green iwepo. Sawa. Kuna rangi nyingine ambayo inaitwa cyan. Cyan yenyewe ni ina maana zake. Kuna peaceful, peaceful ni amani. Kuna clarity, clarity tunasema kwamba ni clarity. Kuna product, kuna experimental, kuna open, open inajulikana, cleanliness ni usafi wa kawaida. Kuna renewal ni upya, self expression. Yani kama unaanzisha kampuni yako au una design kitu ambacho kitakuwa ndani ya, yani zile tunasema kwamba personality, kwamba mi nataka kampuni yangu i represent kitu fulani na kitu fulani, au ina personality ya kitu fulani, ndio tunaangalia humu kwenye hizi maana za yani rangi na maana zake. Common uses inatumika kwenye technology. Sawa, ukiangalia makampuni mengi yanahusiana na mambo ya technology yanatumia cyan. Kwa nini? Kwa sababu ya hii productive, kwa sababu teknolojia kila siku inaendelea kufanya kukua, kwa hiyo lazima uwe na wewe productive, yani mzalishaji, tunasema mzalishaji mzuri. Startups, kuna social services, kuna service industry, kuna biotech. Biotech na yenyewe inatumia hii kwa sababu teknolojia ina mambo sana ya experimental, si ndio? Kuna mambo kama ya kuna mambo ya experimental hayo sana sana. Sawa, kwa hiyo unapotumia cyan unaangalia namna gani unapokuwa wewe unahitaji kuinvoke emotion gani kwa wale watu ambao umewalenga. Rangi inayofuatia ni kwamba rangi inayofuatia ni blue. Blue ni rangi ambayo inamaanisha kwanza stability. Stability ni kitendo cha kitu kuwa stable, yani kuwa katika tunasema utulivu, yani kama huku, yani kama ni mzani huku 50 kilogram na huku 50 kilogram, yani zimetulia pale, hamna sehemu ambayo inayumba yumba. Alafu kuna trust. Trust ni tunasema matumaini yenyewe, matumaini au uaminifu, kitu kama hicho. Kuna rationale ambayo yenyewe ni busara. Kuna independent inajitegemea, non threatening yani haitishi, si ndio? Alafu kuna dedicated. Sasa kuna vitu kama hivyo. Sasa kwenye blue, kwenye rangi ya blue kama unatengeneza design yako ambayo inahusu mambo ya trust. Sasa mfano mzuri, angalia makampuni mengi ya benki au angalia brand nyingi ambazo zenyewe zimeamua au zilikuwa zina personality ya kusema kwamba tunataka hii kampuni yetu iwe stable, iwe inaaminika na watu, si ndio? Wanatumia rangi ya blue. Mfano ukiangalia HP wanatumia rangi ya blue, angalia Tigo wanayo rangi ya blue. Sawa, kuna mambo ya security kwenye mambo ya blue.
Kuna hizi industry hapa kati hapa, kuna technology, kuna healthcare, kuna social media, kuna industry, kuna social media ni hizi Facebook. Ukiangalia Facebook ina rangi ya blue, ukiangalia LinkedIn ina rangi ya blue. Zile haziwekwi tu, sawa? Ndio maana hawajaweka pink pale wala red, wana maana zao. Zile rangi zina maana yake, ndio haya mambo ya stability, trust, sawa. Kuna healthcare. Healthcare kule juu niliwaambia kwamba kwenye yellow nilisema kwamba hatuwezi tukatumia healthcare nanili industry ya yani, hatuwezi tukatumia color ya yellow kwenye industry ya healthcare. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile maana yake ambayo iko nayo hiyo yellow. Lakini kwenye blue tunaweza tukatumia blue kwenye manini, kwenye healthcare sector, yani ile sekta ya afya tunasema. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi maana zake ambazo kwanza haitishi. Rangi ya blue ni rangi fulani ambayo hata mwenyewe ukiona unavutiwa nayo, ni rangi fulani ambayo haitishi, Rangi fulani ambayo ukiiona kweli unaona hapa kweli stability ipo, trust ipo. Sasa kuna transportation na yenyewe wanatumia rangi ya blue. Kwa hiyo utaangalia design yako inahitaji yani ina maana gani kwa wale watu ambao unataka uwafikishie. Angalia rangi gani na inahusika. Kwenye purple mara nyingi tunatumia kwenye purple, kuna comfort. Tunapozungumzia comfort inamaanisha kuna faraja ya kitu fulani, kuna adaptable. Sawa, adaptable ni kubadilika badilika, yani una adapt kile ambacho. Kuna sophistication ambayo hiyo ni tunasema ule usasa. Kuna passion, kuwa na shauku na kitu fulani, kuna rebellious, kuna dignified. Sasa kwenye purple mfano unatumia kwenye healthcare, si ndio? Healthcare tunatumia purple kwenye hii tunasema kwamba ni kwenye hii comfort. Comfort ni tumesema ni faraja. Sasa ukishatumia rangi ya purple kwenye healthcare industry, kuna rangi, kuna namna fulani inaleta emotion ya faraja, yani kwamba hata kama naumwa sana kiasi gani, lakini yani ile purple inapokuwa kwenye industry ya health, kwamba kuna namna fulani inaleta matumaini kwamba unaona hii rangi inavutia. Sawa, hata kama huduma zao kidogo zitakuwa na changamoto, lakini hayo ni mambo mengine. Kuna teknolojia. Teknolojia natumia purple kwa sababu ya ili neno hapa adaptable. Sawa, kuna hospitality. Hospitality ni ukarimu, tunasema ukarimu, yaani kwa unataka labda kuleta ukarimu kwenye nanili, kwenye brand yako, tumia hiyo rangi ya purple. Pia unaweza ukatafuta na rangi nyingine ambazo zinaendana maana na hii rangi ya purple, ukafanyaje, ukazitumia. Mfano labda, mfano tuseme kuna hii yellow hapa alafu na hii purple. Hizi si complementary color, hii yellow na purple. Nishaelekeza huko nyuma, kama ulikuwa hujaangalia video ukaangalie complementary color ni color gani, analogous color, hizi complementary color. Kwa mfano kama tunataka tufikishe ujumbe sawa, labda kwa youthful, alafu pia vile vile huu wenye matumaini, sawa, tunaweza tukatumia hii purple na hii nini na hii yellow. Utaangalia hapo. Pia kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba kwenye design yako una uwezo wa kuitumia kwenye large area, yani katika sehemu kubwa, tofauti na rangi ya red. Red tulisema usiitumie, yani kwenye design yako utakiwa kuitumia kwenye large area kutokana na ile aina ya rangi iliyokuwepo na maana yake, sawa, kwa sababu itachukua attention kubwa ya yule mtu anaofanya anayeangalia design yako. Lakini rangi ya purple unaweza ukaitumia kwenye large area kutokana na ile maana yake na namna ambavyo inaleta emotion kwa wale watu ambao wanaangalia au tunasema audience wako, sawa. Tukija kwenye rangi ya pinki, pinki na yenyewe ni rangi ambayo inaonyesha romance. Romance mnajua maana yake, love maana yake mnajua, romantic, compassion, kuna charming, sawa, kuna mambo ya charming hayo, alafu kuna dramatic, Sawa, inatumika sana sana kwenye youth focused brands, feminine brands na beauty industry. Kwa hiyo ukiwa unatengeneza, tuseme product ambayo inahusiana na mambo ya urembo urembo, sa urembo urembo, mfano labda mafuta sijui ya kulainisha ngozi, sijui ngozi fanyaje fanyaje. Kwa hiyo utatumia sana rangi ya pinki kwa sababu ya ile nature ambayo iko nayo hiyo rangi ya pinki. Lakini sio umeambiwa, "Bwana wewe tengeneza poster au brand yangu mimi na mtu anakuja pale, mteja anakwambia kwamba mimi nahitaji logo, lakini brand yangu inahusika na mambo ya kuuza labda tuseme vipodozi vya wanawake, kuna mambo ya perfume, sijui mambo ya tuseme spray, sijui splash, sijui vitu gani, alafu wewe unaenda kuweka pale rangi nyekundu, yani pink haipo kwenye ile color palette yako, umeweka rangi nyekundu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo angalia, nataka nifikishe kitu gani kwenye audience wangu, ndio nachagua rangi ya pink. Feminine brands zile wanawake hata nguo zao zile kidogo, mtoto wa kiume akivaa nguo yenye rangi ya pink inakuwa ni changamoto, kwa sababu ya ile perspective ambayo watu wengi tunayo kwamba rangi ya pinki, na ukiangalia kwenye color psychology rangi ya pinki ina maana gani, feminine brand. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo rangi ya pinki inavyomaanisha hivyo. Ndio maana hata nguo zao nyingi unaona pinki pinki, kwa sababu ya ile emotion ambayo iko nayo au tuseme perspective au maana yake ambayo rangi ya pinki iko nayo. Hapo utakuwa ndo mwisho wa hii video yetu. Video yetu tumeangalia namna gani unavyoweza kutumia rangi kwenye design yako. Ni matumaini yangu utakuwa umenielewa. Kama utakuwa una swali lolote unaweza ukaniuliza hapo, lakini mimi nataka niwachie swali moja. Tumeangalia hapa rangi nyingi sana, lakini hatujaona rangi ya white na rangi ya black. Sasa nilikuwa naomba majibu kwenye comment, kwa nini rangi ya white na rangi ya black haipo kwenye psychology of color? Kama unayo majibu, shuka nayo hapo chini na wengine waendelee kujifunza zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza katika video hii. Tukutane katika video nyingine inayofuatia. Peace.